Baba, umepita unasema nilikuwa nataka kutapeliwa. Ni kweli, ni kweli nilikuwa nimesahau, ni kweli.
Ijumaa ukawa hujajibu, mimi nimeendelea.
Kwa nitapeliwa 160,000. Mungu akanisaidia.
Umeona sasa? Eh. Lini?
Hawakwenda.
Ilikuwa lini?
Ijumaa alikuja mteja nimwekee hela kwenye M-Pesa, akataja jina kabisa, jina linalotakiwa.
Why?
Akaenda kakaa masaa 3.
Ah.
Baadaye akarudi mida saa 11 akasema hela haijafika.
Uh-huh.
Nikawapiga, akasema hela imefika na imetolewa.
Unaona hiyo?
Baadaye nikamwambia mbona namba ni hii? Akasema hebu tuihakikishe. Kumbe ni namba ya ndugu yake.
Eh, bwana.
Huyo ndugu yake akapiga, tukabishana sana. Nikamwambia hapa hela imeshatolewa, mimi siwezi kuwapa hela nyingine. Ndio baadaye wakampigia huyo mtu,
Eh? Unajua huu muziki niliona kamili pale unaweza kuona ni mdogo. Lakini kumbe ilikuwa ni balaa. Sasa angalia shetani akahama neno faili yote, angalia hili tukio jinsi liko kubwa. Lakini hata nikimwambia
sema huyo mtu ni ndugu yao. Imeenda kwa ndugu yao, watamdai wenyewe.
Kule boda. Wao wenyewe walikuwa.
Hao wenye namba, wenye hiyo namba walionipa nitume, wakasema huyu mtu tunamfahamu, ni ndugu yao, watamdai wenyewe.
Eh?
Kesi ikaisha.
Hawa sio wanakuwaga ni wale matapeli wanatoka group. Umeona wale group linatembeaga. Umenielewa? Kwa hiyo anapata sio ndugu yao lakini ni lile kundi lao. Yaani wakishawekewa ile watu wenyewe wanatoa. Sasa kwa sababu waliwashtukia kwa sababu wana upako, patia Yesu makofi. Amen.
Namshukuru sana Mungu, madhabahu ya hapa inatenda kwa kweli.
Ndio.
Nimemwona Mungu kwa viwango vikubwa sana.
Ndio. Maana hiyo Ijumaa ungekuta umetapeliwa 150,000. Ndio maana nawaambia jamani, mje kanisani sana. Patia Yesu makofi. Nenda mami, Mungu akubariki sana.